Bila shaka hujambo, ni yangu matumaini hivyo, na karibu ni kupitisha kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Omar Katanga, karibu. Kikosi cha klabu ya Simba kimewasili jijini Mwanza kwa ikiwa na wachezaji 21 tayari kuwavaa wenyeji wao Ruvu Shooting kwenye mchezo wa Jumatano hii utakaochezwa kwenye dimba la CCM Kirumba. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Majira ya saa 6 mchana, kikosi cha klabu ya Simba kinawasili uwanja wa ndege wa Mwanza. Ni wachezaji 21 tu ndio walioambatana na kikosi.
Tumekuja na wachezaji 21 kwa maana ya kwamba ndio watakao kuja kutuwakilisha katika mchezo huu. Tuna session mbili za mazoezi naamini leo na kesho. Kwa hiyo ndani ya wachezaji 21 mwalimu atajipanga kuhakikisha anatumia wachezaji gani katika mechi inayofuata.
Simba inashuka dimbani ikiwa na kumbukumbu ya kuchomwa mwiba na Ruvu Shooting katika mchezo wake wa awali, lakini safari hii meneja Patrick Rweyemamu anasema salamu ziwafikie popote walipo.
Wachezaji wote wako fiti, wako salama baada ya kumaliza mechi yetu ya mwisho na kupata matokeo. Tunaamini kwamba mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu kwa maana ya kwamba ni timu pekee mojawapo ya timu mbili ambazo zilitufunga katika awamu ya kwanza. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Ni wanachama wachache waliojitokeza kuilaki timu yao, wanasema hawana shaka na ushindi.
Timu yetu iko vizuri, mapokezi ni mazuri na timu yetu tunaiamini na iko vizuri.
Sisi matarajio yetu kwa Simba ni ushindi. Hatuna timu ya kutunyima matokeo tunapokuwa kanda ya Ziwa. Imagine kwamba nchi nzima kwa sasa sisi hatuna kiwanja cha kunyimwa matokeo, kwa sababu kila tunapoenda tuko uwanja wa nyumbani. Tunajivunia timu yetu iko vizuri, tunajivunia wachezaji wetu, hivyo yani hata kocha wetu tushamuelewa vizuri yani.
Majira ya jioni, baada ya kuwasili kwenye ardhi ya Mwanza, kikosi kimefanya mazoezi yake ya kwanza kwenye uwanja wa Nyamagana. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Klabu ya Azam FC imefanikiwa kumwongezea mkataba mshambuliaji wao Prince Dube kwa mkataba wa miaka miwili zaidi, ambapo sasa mkataba wake utafika ukingoni mwaka 2024. Dube ambaye ndiyo kinara wa mabao kwenye ligi kuu alijiunga na Azam mwanzoni mwa msimu huu, na ubora wake wa kufumania nyavu umeshawishi mabosi wa timu hiyo ambao bila kuyang'ata maneno ameamua kumwongezea kandarasi ya kusalia ndani ya Chamazi. Dube ambaye amefanikiwa amekuwa akiwaniwa na vilabu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Amekuwa na msimu bora akifunga jumla mabao 17 katika mashindano yote tangu alipowasili. Tuangalie taarifa pia kuhusiana na suala la mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa anayekipiga kunako klabu ya Crystal Palace ya England amefika bungeni jijini Dodoma kujionea shughuli za mhimili huo mkuu. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro akisema ziara hiyo ni muhimu kutangaza utalii wa nchi. Taarifa zaidi na Allen Silveri.
Sakho akiwa ameambatana na mkewe Majida wamefika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kujionea kipindi cha maswali na majibu wakati kinaendelea. Akiwa bungeni, Sakho amepata nafasi ya kutambulishwa na Spika wa Bunge Job Ndugai.
Tukianza na mgeni mashuhuri ambaye ni mgeni ambaye mwenyeji wake ni Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naye sio mwingine bali ni mgeni wetu ambaye ni balozi wa utalii, Tourism Goodwill Ambassador to Tanzania, ambaye ni mcheza mpira wa miguu maarufu duniani ambaye ni ndugu Mamadou Sakho. Mamadou Sakho. Mamadou ni raia wa Ufaransa mwenye asili ya kutoka Mali. Ni mchezaji wa mpira wa miguu kama nilivyosema, maarufu duniani akichezea timu anachezea timu ya taifa ya Ufaransa, lakini amewahi kuchezea timu ile ya PSG, Paris Saint-Germain ya Ufaransa na timu ya Liverpool, na sasa hivi anachezea Crystal Palace katika ligi kuu ya Uingereza.
Nje ya ukumbi wa Bunge, Sakho amezungumza na wanahabari kuhusiana na ujio wake katika bunge hilo.
For our kids, to see country and even if we born in Europe, in Paris, for us it's important, the kids
Tumekuja kuona nchi nzuri kama hii, hata kama tumezaliwa Ulaya, tumeona ni muhimu kuja kuona kule tulikotoka. Na tunajua Afrika ni bara zuri sana.
Know where we come from, and come and discover this beautiful country and this beautiful continent.
Nimetembelea sehemu mbili ikiwemo hifadhi nzuri ya Ngorongoro. Niseme tu Afrika ni tajiri, kuna maeneo ya asili na unajua, tumetembelea sehemu nyingine zote ni nzuri sana.
It's just beautiful, you can visit many, many different places, and you can enjoy beautiful sun.
Tumefurahi, watu wanafurahi kila wakati, wanatufungulia milango kila tunapokwenda.
People are really warm people, always smiling, always opening the door.
Hakika Afrika ni nyumbani kwetu.
So yeah, I think Africa is our home.
Naye Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amebainisha umuhimu wa ujio wa mchezaji huo kwenye harakati za kukuza sekta ya utalii.
Ya kumtumia yeye kutangaza utalii wa Tanzania. Hili kama unavyoona, amesema mwenyewe tayari Instagram page yake imeshapata watu wengi, wafuasi wanayemfuata na wanafuatilia vivutio vya utalii hapa Tanzania. Ni moja kati ya mikakati ya kutumia watu maarufu wa ndani na nje ya nchi kutangaza utalii wetu hapa Tanzania. Jamani, tutakuwa na shughuli pale Tanapa. Don't miss.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Na tuangalie taarifa kuhusiana na halmashauri ya mji wa Geita ambayo ndiyo mmiliki wa klabu ya Geita Gold FC imesema ujenzi wa uwanja wa kisasa unatarajiwa kuanza hivi karibuni na utafanyika kwa awamu, ambapo tayari zaidi ya shilingi milioni 900 zimetengwa na rasmi uwanja huo unatarajiwa kuanza kutumika katika mzunguko wa pili wa ligi katika msimu ujao. Wakati ujenzi wa uwanja huo ukiendelea, uongozi wa klabu hiyo umesema utafanya maboresho ya uwanja wa shule ya wasichana ya Nankumbu ili utumike kwa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu mpya. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni mapokezi ya klabu ya soka ya Geita Gold na mabingwa wa kombe la ligi daraja la kwanza ikiwasili mjini Geita ikitokea jijini Dar es Salaam katika fainali ya ligi daraja la kwanza, mchezo uliowapa ushindi dhidi ya Mbeya Kwanza. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita amewatoa hofu mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kwamba uwanja wa shule ya sekondari wasichana Nyankumbu unafanywa maboresho ili kukidhi vigezo vya matumizi ya ligi kuu Tanzania bara.
Maboresho tunakiboresha tu ili kiwe kiqualify kuhosti timu za Premier League, lakini utaratibu wa utengenezaji wa kiwanja chetu cha kisasa kabisa unaendelea na tuko katika hatua za mwisho. Nadhani baada ya muda mfupi kiwanja chetu kitaanza kutengenezwa na tuna hakika raundi ya pili ya Premier League tunaweza tukaanza kukitumia kiwanja chetu cha kisasa kabisa ambacho tayari michoro kila kitu imeshakamilika na mkandarasi nadhani karibia ataingia site kwa sababu tayari hatua za mwisho za manunuzi zimeshafikiwa.
Halmashauri ya mji Geita inatarajia kuandaa sherehe ya kuipongeza timu hiyo kwa ushindi mnono.
Kwa hiyo tunawahakikishieni kwamba siku tunafanya sherehe yetu kubwa ya wananchi wa Geita na wachezaji wote, na aliyekuwa mkuu wetu wa mkoa wa Geita atakuwepo kwa ajili ya kujumuika na sisi. Lakini pia kwa zawadi kama tulivyoweza kuahidi, hatuwezi kubadilisha. Kila mchezaji, wanahamasa wote na wakereketwa wote mlioshiriki kuifikisha timu hapa, wote tunahakikisha kwamba tutakwenda kufanya vizuri na zawadi itakwenda kutolewa.
Wadau na mashabiki waliojitokeza kuipokea klabu hiyo wameipongeza timu na kuiahidi kuipa ushirikiano ili ifanye vyema katika msimu wao wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Niwapongeze sana na niwatie moyo kwamba tutashirikiana mpaka kipindi cha kufa, afe beki afe kipa. Tuungane baada ya kuwa tunashaingia ligi kuu, tuhakikishe tunakuwa kwenye tatu bora. Si inawezekana?
Dawa ya Simba na Yanga imeshapatikana Geita. Akija Simba tunampa Kalasha, akija Yanga tunampa Golodi.
Geita Gold inaingia ligi kuu na bahati ya mtende ya bonus nono kutoka kwa wamiliki wa haki za matangazo ya televisheni ambao ni kampuni ya habari ya Azam, na huenda ikawa ahueni katika msimu wao wa kwanza. Esther Sumira, Azam Sports.
Simba na Yanga mjiandae, wanasema kule Geita ni machinjioni. Tusubiri tuone. Shirikisho la soka Tanzania TFF limeandaa kozi ya awali ya makocha itakayochukua siku 10 ambapo washiriki 89 kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini wamejitokeza kushiriki. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, mratibu wa kozi hiyo Raymond Gweba amesema lengo la kozi hiyo ni kujenga uwezo wa makocha katika kufundisha wachezaji na sio kufundisha mazoezi kwa ajili ya wachezaji.
Baadhi ya washiriki wanatoka nje ya Dar es Salaam. Haikufocus kwa ajili ya Dar es Salaam tu, ni kwa nchi nzima. Ndio maana tangazo lilitoka la wazi. Tuna washiriki kutoka Arusha hapa, tuna washiriki kutoka Moshi, kuna washiriki kutoka Dodoma, kuna washiriki kutoka Igunga, Tabora, kuna washiriki kutoka Mara. Wote hao wamekuja baada ya kuona wakapata hiyo nafasi.
Na lengo kubwa la shirikisho kuanza na mafunzo ya awali, tunataka tujenge uwezo wa walimu wetu wa kufanya kazi ya kufundisha mpira mchezaji, sio kufundisha mazoezi mchezaji, kumfundisha mchezaji kucheza mpira. Kwa hiyo tukianza katika mfumo huo, ni imani ya shirikisho kwamba siku zinazokwenda kuanzia huku chini, walimu wa awali preliminary, tutakuwa na walimu ambao wanaweza kujisimamia wenyewe katika taaluma ya mpira, ili hata mlolongo unapokuja kuendelea mbele wawe na uelewa mzuri katika ufundishaji wa mpira wa miguu. Lakini hatukujikita kuangalia ufundishaji wa mpira wa miguu, bali nidhamu. Tumezingatia zaidi nidhamu ya hawa washiriki. Na ukiangalia katika darasa aina na tulilonalo, kuna namba kidogo kubwa ya waandishi wa habari. Sisi
Naye kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Jamhuri Kihwelo Julio ameelezea umuhimu wa kozi hiyo kwa washiriki.
awe na
Mimi kwangu nasema ni jambo jema, kwa sababu unajua mpira una channel kubwa, mpira una mambo mengi sana, na bahati mbaya waandishi wa habari wa sasa hivi wengi vijana, lakini inawezekana kwa ujana wao hawakucheza mpira kwa sababu hatukuwaona, lakini wengi wao wamesoma, na mimi nasema kusoma kwao ni elimu ya kawaida, lakini si elimu ya mpira. Kwa hiyo wanapokaa kwenye media, wao huwa wanatumia fimbo kuwaponda makocha, wanatumia fimbo kujadili sana mpira, lakini hawajui mpira, kwa sababu hata sisi pamoja na kusoma kwetu bado hatujaujua mpira vile inavyopaswa. Sasa kama mimi ambaye nimesoma mpaka nina diploma bado sijaujua mpira vile inavyopaswa, vipi huyu ambaye leo anakaa unaambiwa kwamba yeye ndio anakuwa game analysis ambaye anauangalia mpira na kuutolea tathmini? Sidhani kwamba anakidhi vigezo, kwa sababu usually tunasema anayeumwa na nyuki ndio anakula asali, lakini huwezi kuwa tu umetoka from nowhere ukajua mpira. Kwa walianzisha hili, wamefanya busara kubwa ili wapitie pitie mambo fulani, wajue mpira una kitu gani. Mimi nafikiri hata kama wanaosoma leo pamoja na kuponda kwao mpira, tukimwita mtu yoyote tukimwambia tuambie sheria 17 za mpira, sidhani kama wako watakaojua. Lakini ukiwaambia mpira una kanuni ngapi ambazo ni 10, sidhani kama watakuwa wanazijua. Lakini si kosa lao kwa sababu hawakupata mafunzo kutoka chini. Kwa hiyo hili litawatengenezea msingi bora, wawe wanajua nini wanatakiwa wafanye na wanapoongea waongee nini, lakini bado wasiende kuwa wajuzi, kwa sababu kama Qur'ani ndio kwanza wako kwenye alifu, kama kwenye shule ya chekechea ndio kwanza wako kwenye A. Kwa hiyo bado hawajajua kokote, wana safari ndefu ya kwenda ili kufika kwenye kilele cha mafanikio. Sasa wengine wanaweza wakatoka hapa kwa kidogo watakachopata wakataka kujidai wanajua, wakati bado watakaokuwa na tu challenge. Tunakuwa tuna leseni C za CAF, tuna B za CAF, tuna A za CAF na diploma as well. Kwa hiyo natumai ili watakaolifanya litawajengea msingi bora wa kujua nini wanatakiwa kufanya na wakati gani.
Naam, kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena hivi punde kuendelea na Mshikemshike Viwanjani, usiondoke. Naam, karibu tena katika Mshikemshike. Mimi ni Omar Katanga. Tuangalie kikosi cha Kagera Sugar wameendelea na mazoezi ya kujiweka sawa wakati huu ambapo hawana mchezo wa hivi karibuni, hivyo kuamua kufanya mazoezi bila mapumziko ikilinganishwa na nafasi waliopo kwenye msimamo wa ligi kuu. Nicolaus Mark Ngaiza anaripoti zaidi.
Baada ya kumaliza mchakato wa mazoezi kwenye gym, sasa Kagera Sugar wamerudi uwanjani kufanya mazoezi ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanajirudisha katika kiwango ambacho kiliweza kuonekana katika mchezo wao wa mwisho kati yao na Ruvu Shooting. Hii ni baada ya mapumziko yaliyopo mpaka kufikia pale tarehe 16. Hii ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba hawashuki daraja wala kwenda playoff, jambo ambalo linaleta wasiwasi katika mashabiki lakini pia wapenzi wa soka mkoani Kagera.
Nilitaka kuwatafutia nguvu na wiki hii imefika na watafutia strength. Yote imekuwa ni speed, maanake wametoka kwa jimu, naona mazoezi yamekuwa mazuri. Kile kimenipongeza ni vijana wamefanya vizuri katika upande wa strength. So tutajaribu to work na kuweza kupata speed, maanake saizi kwa wiki hii tunafanya mambo na speed, na nikiangalia wanafanya wana respond vizuri.
Kile nitasema ni kujaribu kuisukuma na kuona kwa hii wiki itakuwaje. Mimi mechi nimebakisha kwangu na kwa kama ni finali, maana ukiangalia mechi mbili nyumbani, mechi mbili ugenini, maximum tukichukua pointi 12 zitatuweka sehemu salama, na ndio tunafaitia mpaka saizi. Nimetoka biashara nikiwacha wakiwa na pointi 40, nimekuja hapa nimewapata pia wakiwa na pointi ambapo si rafiki sana, lakini nasema yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Na Kagera saizi ni timu ambapo naweza sema kwa hizi mechi zimebaki, unaangalia zile tumecheza nyumbani moja na Ruvu, tumecheza moja ugenini. Ukiangalia hali ya mchezo saizi kuna improvement kubwa, na nasema bado kuna mambo ambayo tunaongezea. Bila shaka kwa hizi mechi tunataka kumaliza kwa staili yetu, so nasema kuwa itakuwa vizuri pia kwa timu na wana Kagera wote waweze kusupport timu yao kwa nguvu.
Ni mwalimu Francis Baraza wa kikosi cha Kagera Sugar ambaye ameonyesha umahiri mkubwa katika kufundisha kikosi hiki cha Kagera na kuwapa matamanio makubwa kwamba huenda wakafaulu zaidi katika ligi, kuachana na ule mtazamo wa kushuka daraja au pengine kwenda play-off. Nicolaus Makngaiza, Azam Sports, Bukoba.
Tukiweka kisogo katika ligi kuu na sasa tuangalie mchezo wa cricket ambako klabu ya Alliance Alaf Akes imefanikiwa kutoa ubingwa wa cricket katika michuano ya Kazim Nasim baada ya kuifunga Aga Khan kwa alama 142 kwa 137 katika mchezo wa fainali uliochezwa mwishoni mwa juma lililopita kwenye uwanja wa Leaders Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mwandaaji wa chama cha cricket mkoa wa Dar es Salaam, michuano hiyo ni maalum kwa kumwenzi aliyekuwa mchezaji wa zamani wa cricket hapa nchini Kazim Nasim aliyefariki dunia miaka miwili iliyopita.
Hii tournament haswa ni wa timu bora za Division 1, alafu wachezaji wa Tanzania wengi ambao wanachezea timu ya taifa wanacheza humu, wanatoka mkoa mbalimbali. Kama hapa kuna wachezaji wametoka Morogoro, Mwanza, Tanga ambao Tanzania Cricket Association walienda kufanya development pale. Alikuwa mchezaji wa Tanzania maalum ambao amefariki mwaka juzi. Ndio tumempa hiyo heshima, tumeweka hiyo tournament kwa jina lake. Hiyo ni Division 1 wa Tanzania. So Division 1 maana ambao timu bora 8 za Tanzania zinacheza humu.
Tuangazie sasa taarifa kuhusiana na jitihada za uboreshaji wa afya zinazolenga kuhimiza ufanyaji wa mazoezi ya viungo zimetajwa kuwa na manufaa yanayoongeza umakini na ari ya kiutendaji kazini na ya benki ya CRDB hapa nchini. John Kasembe anafafanua zaidi juu ya taarifa hii.
Hayo yameelezwa siku ya Wellness Day iliyofanywa na benki ya CRDB wilayani Masasi na kuwakutanisha wafanyakazi wa benki ya CRDB kanda ya Kusini.
Siku ya leo tuna programu ya wellness ambayo tunaita ni Wellness Day, ambayo kikubwa tunaangalia kuwapatia wafanyakazi wetu taarifa mbalimbali ili waweze kujifunza na kuchukua hatua katika kuangalia afya zao.
Lengo la programu hii ni kuwafanya watumishi wake na kuwaandaa ili kusudi wafanye mazoezi kwa ajili ya kupambana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.
Akifungua rasmi hafla hiyo, mkuu wa wilaya ya Masasi Selemani Mzee amepongeza zoezi hilo linaloleta hamasa jamii kufanya mazoezi.
Mazoezi ama michezo vile vile inaleta furaha. Tumeanza sote kwa kupita katika hatua mbalimbali za kupima afya na kupata ushauri wa namna ya kuendelea kudumisha afya nzuri.
Hafla hiyo iliyopambwa kwa mazoezi mbalimbali na michezo.
Kikosi cha wachezaji 112 wa shule za msingi kutoka mkoani Mwanza kinatarajiwa kuondoka mkoani humo Juni 5 kuelekea Mtwara kwa ajili ya michuano ya UMITASHUMTA inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Juni 6 mwaka huu. Habari zaidi na Innocent Alois.
Viwanja vya Nsumba jijini Mwanza, hitimisho la michuano ya michezo kwa shule za msingi UMITASHUMTA. Zaidi ya wachezaji 100 kutoka halmashauri 8 za mkoa wa Mwanza wamechaguliwa kuunda vikosi.
Tarehe 5 hiyo wataondoka kwenda Mtwara. Meneja wa timu atakuwa ni Mwalimu Tabitha Masota Ambaye ndio kaimu pia afisa elimu wa mkoa.
Hakuna kiongozi anayetarajia mengine zaidi ya ushindi. Nasaha zikatolewa kabla safari ya Mtwara kuchele.
Vijana wameshindana, hawakuja kushiriki bali wamekuja kushindana, na ndio maana unaona kuna mchanganyiko mzuri sana wa wanamichezo waliochaguliwa kuwakilisha mkoa wa Mwanza. Kila halmashauri imetoa wachezaji wengi tu wa kutosha. Kwa hiyo wote wameshindana na wamefanya vizuri.
Mkumbuke kwamba mmebeba dhamana ya mkoa wetu wa Mwanza. Kumbuke na kila mkoa umejiandaa, lakini sisi tunaamini nyinyi mmejiandaa zaidi. Sheria zote zinazomuongoza mwanafunzi bado zitaendelea kufanya kazi. Uwe kambini, uwe safarini, uwe katika mashindano kule Mtwara, nidhamu za kiwanafunzi, nidhamu kama mtumishi lazima zizingatiwe, tena kwa kiwango cha hali ya juu.
Michuano ya UMITASHUMTA kitaifa inatarajiwa kufanyika mkoani Mtwara mwishoni mwa juma. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.